My name is Charity Karimi, Sub-County Police Commander, Nakuru North. Yesterday we received a report from the manager, Protective Custody Security Limited, contracted to guard GDC Bahati Ward, that one of their employees are not reported on duty. And when we inquired from the sister, the sister confirmed that the lady had left to work. A search was conducted and the body was found in one of the quarries within Bahati Ward. The officers from Bahati responded and retrieved the body of a Luo lady aged 30 years whose hand was chopped. And when we inquired from the sister, it was established that the lady had just moved from the boyfriend where they were residing with the boyfriend, one Evans Abuti, a Luhya male aged 35 years, and whom they had an history of domestic issues, and the guy had threatened that if she leave him, she was going to kill her. But that report had not been officially made to the police. The man is at ranch, but we are pursuing him. So far, the matter is under investigation, and we are optimistic that we are going to arrest the culprit. All efforts are being made to make sure that that person is arrested and face the charges. So far, we are still searching for the hand. We have not yet recovered the head. We have mobilized the locals to assist us in trying to find out if we can get the head. Not yet. The body didn't have the hand. It was a very heinous act.
Nianze. Kwa majina naitwa Ann Atieno.
Ann Atieno, simama hiyo pikipiki pite.
Kwa majina naitwa Ann Atieno na mimi ndio dada mkubwa wa marehemu Jacqueline Awuor ambaye aliuliwa huko kwa mteremko ya kwenda geothermal na akatupwa kwa quarry.
Endelea tu. Ilikuwaje? Ulipata habari?
Suni kitu saa 7 nikitoka kanisani nilipigiwa na dadangu mdogo. Nilipigiwa na dadangu mdogo.
Anza kitu saa 7, anza.
Okay, kitu saa 7 nikitoka, ikawa nimetoka kanisani nikapigiwa na dadangu mdogo akiniuliza, akiniambia mtoto wetu, dada yetu hapatikani. Nikamuuliza hapatikani namna gani? Hakuenda kazi? Akaniambia alienda kazi lakini hakufika. Nikamuuliza, na umeuliza supervisor? Akasema supervisor ndiye amemwambia hakufika kazini. Na nikamwambia juu wewe uko karibu hapo, jaribu kufuatilia. Nikamwambia wewe uko karibu, jaribu kufuatilia usikie namna gani, alafu uniambie. Vile tulimaliza dakika kidogo tena akanipigia. Akaniambia ameambiwa kwa hiyo mteremko yenye huwa anateremka akienda kazi kuna gloves na earring zimepatikana na damu kidogo. So nikamwambia we fanya hivi, we kimbia hapo kwa scene uone kama kuna mwili ama iko namna gani. So hata kumaliza 10 minutes akanipigia akaniambia mtoto wetu, dada yetu ameuliwa na kichwa yake haiko. So hapo ndio nilichukua pikipiki ikanipeleka mpaka huko. Kufika yenyewe ni kwa barabara kuteremka, kuna mteremko, tuliona damu mingi imeteremka. Alafu hiyo ilikuwa ukiteremka iko on your right, iko kama on your right. Sasa on your left ukiteremka ilikuwa on your left ndio ilikuwa na damu, na on your right ndio sasa nikaambiwa body iko na huko chini, na tukateremka mpaka hapo chini kwa kware, tukapata body imerushwa kwa shimo. Hapo ndio tulifanya.
So dada yako anaitwa nani na alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa anafanya kazi wapi? Pengine alikuwa ameolewa, alikuwa na familia?
Dadangu ako na miaka 30 na majina zake ni Jacqueline Awuor Indakwa.
Na amekuwa akifanya kazi inaitwa amekuwa akifanya kazi kama security huko Geothermal. Hiyo kampuni inaitwa Protective Gear Unit. Huko ndiyo amekuwa akifanyia.
Amefanya kazi kwa muda gani huko?
Karibu zaidi ya miaka 2. Zaidi ya miaka 3.
Alikuwa na familia?
Wakati alikuja huku hakuwa na familia. Lakini alirudi akashikana na mwanaume fulani ambaye anaitwa Evans Abuti, na ndio wamekuwa wakiishi na yeye. Lakini maisha mimi hata wakati walishikana na huyo nilimwambia mimi sitaki uhusiano yao na huyo. Nilimwambia kwa roho yangu imemkataa. Huyo mtu hakai mtu mzuri. Achana na yeye. Lakini hakusikiza. Mpaka hata wakati ingine huyo jamaa akamwambia asiwahi kuja Bahati. Asiwahi kuja Bahati juu akikuja Bahati mimi ndio namwambia wachane na yeye na yeye anampenda.
Pengine hii uhusiano yao ilikuwa, walikuwa wamekaa pamoja kwa muda gani? Walikuwa na watoto ama mtoto?
Wamekaa naye karibu 4 years juu mtoto sahi ako na 3 miezi miaka 3.
Unaweza jua kwa nini roho yako ilikataa? Unasema kwamba uliona ni sababu?
Unajua kwa uhusiano mwanaume kama anakupenda nataka ukuwe second wife, afadhali mkue awe amewaweka pamoja, aseme we ni number 1 na we number 2. Lakini kama walikuwa ameshindwa na yule mwingine, nikamwambia kuna vile jamaa atashindwa na mwingine, we ndio ukuwe mzuri. Na already huyu jamaa ako na watoto, ako na watoto 4.
So venye mlienda haikuwa imehalalishwa?
Ilikuwa tu ya kukutana tu. Hata yeye ndiye amekuwa akimharibia kazi mali kwenye namtafutia. Huyo ndiye alikuwa amekuwa akimwambia wacha kazi hapa. Wacha hii kazi, mimi niko na pesa mingi. Wakati alikuwa anafanya wote Winchester. Winchester Farm. Akamwambia wewe wachana na hii kazi, mimi niko na savings mingi nita inaitwa savings ama inaitwa nini? Hiyo ya kukaa kufanya kazi miaka mingi. Ati nitachukua na nitakufungulia kazi kubwa hata kuliko ya dada yako. Wachana dada yako ako tu na wivu.
Kwani ako na miaka ngapi huyu mwanaume?
Sio mkubwa vile. Unajua kwa maua ukifanya more than 5 years kuna unasema sijui anaitanga nini. Wanasemanga ukishamaliza 5 years uko na tu pesa kiasi. So alikuwa ameshafanya more than 5 years huko.
Pengine huyu mwanaume alikuwa ni vita ndio maana uko unamtaka ama ni nini ilikuwa inatuma? Alikuwa kwa violent kwa sister yako?
Aliwahi kuwa violent Sister yako?
Aliwahi mpiga, aliwahi fanya kitu yenye mkufurahia ama kumtesa kama familia mlikuwa mnajua?
Ama kumtesa.
Ya wakati alianzanga vita. Juu anataka dadangu ampe pesa, akikataa kumpatia ni vita. Wakati mshahara iko karibu, hiyo mapenzi iko mzuri, lakini pesa ikitoka akatae kumpea, hapo vita inaanza.
Na uliwahi ambia polisi ripoti hiyo uoga yako hata juzi tu baada ya kifo ama jana baada ya kifo, uliweza kupiga kupeana statement yako kwa polisi kuhusiana na
No, ye mwenyewe vile aliniambia, vile anaona tu wamefikia na yeye, nilimwadvise aende apige ripoti, akuwe na OB. Ili in case of anything jamaa kuwe responsible.
So venye mlifika kwa scene, unaweza kutudescribe venye hiyo mwili ilikuwa inakaa?
Yeah. Alikuwa hata niko na picha. Iko vile alikuwa kwa mawe kubwa iko mbele yake hivi, mguu yake imetambarika hivi, mguu iko apart. Mguu iko apart, mawe kubwa iko mbele yake hivi na amelala na hakuna shingo, hakuna kichwa.
Alikuwa na manguo?
Alikuwa na manguo za kazi, uniform, hata boots za kazi alikuwa nazo.
Alikuwa na majeraha zingine?
Hapana. Hakuwa na majeraha ingine yoyote.
Pengine juu kichwa haikuwa, mlimjuaje ni yeye?
Okay, unajua mtoto wenyu huwezi shindwa na yeye. Hata kama anaweza, hata mkifanya ile mchezo ya hide and seek. Inaitwa sa hide and what? Hiyo ya kujifichana. Dadaka hata akivaa mask, huwezi shindwa na yeye. Utasema tu ni dadangu. Sasa tungeshindwa na yeye. Manguo zenye alikuwa amevaa ya kazi, hata viatu Boots tunazijua, tulijua tu obvious ni yeye.
Umesema kwamba kichwa haikuwa. Ilikuwa kando ama mpaka wa sasa haijapatikana?
Mpaka saa hii hatujapata kichwa, hatujui iko wapi.
Dadako alikuwa mtu aina gani? Tabia.
Mpole, hana maneno mingi.
So far umeambiwa nini na polisi kulingana na uchunguzi?
Kwa polisi nimeongea na OCS kitu saa 4, akaniambia tu kitu 5 alijulishwa kwamba ameonekana Kakamega town.
Nani huyo nani?
Huyu jamaa tunashuku amemuua. Huyu jamaa anaitwa Evans. Kitu 5 alikuwa mahali inaitwa, ilikuwa Kakamega town, area inaitwa Shavakolo, Navakholo, Shavakolo, akielekea mahali inaitwa Ingonze. Sasa kutoka hivyo tu ndio information aliniambia.
So ulikuwa unatuambia kidogo tu, ulikuwa unatuambia alienda na mtoto, unaweza kutuelezea hiyo?
Wakati tulikuwa scene ni kama alijua watu wenye wako kwa ploti hawajui anything. So alisneak, alienda akachukua mtoto na akapotea na mtoto. Mtoto ni msichana anaitwa Charlene na ako na umri wa miaka 3. 3 miezi hapo.
Hiyo tunauliza kama alitoroka.
Alitoroka.
Alikuwa anaishi wapi your sister?
Maili 10 karibu na church ya ACK.
Mara ya mwisho wewe kutangamana na yeye ama kuonana naye ilikuwa lini na mliongea nini ama ilikuwaje?
Mara ya mwisho alikuja tu hapa kwangu, alikuwa na haja, alikuwa na stress ya vile mtoto atawacha mtoto kwa daycare juu lazima amwache na chakula. So alikuja tu kuniambia kama kuna vile naweza msaidia. So ndio alikuja. After that aliniwahi nipigia simu, akaniuliza dadangu uko na nafasi? Juu anajua nakuanga busy saa zingine. Nikamwambia niko na nafasi tunaweza ongea. So tukaongea karibu more than 30 minutes. Akiniambia vile anaona amefika mwisho na jamaa. Nikamwambia vile jamaa unaona anakuthreaten, make a move. Nikamwambia vile nilianza kukuambia mwanzo. Vile nilikwambia mwanzo, we toka, achana na huyu jamaa, na kama unaona akiwa huko, ukiwa huko bado atakufuata, kuja uishi karibu na mimi juu huyo mimi jamaa ananiogopa. Hata kufanyia kitu ukiwa karibu na mimi. Hivyo ndio tuliongea.
Hiyo ilikuwa lini?
Ilikuwa karibu 3 weeks ago. Tuko mwezi wa 3, ilikuwa mwezi wa pili ikielekea kuisha.
Ombi lenyu?
Ombi letu kabisa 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 kwa polisi, wafanye wawezavyo. Ombi letu kabisa kwa familia, wafanye yote wawezavyo. Wafanye vile wataweza tupate kichwa ya dada yetu. Juu hakuna vile tutampeleka nyumbani bila kichwa. Hata mtoto pia hatujui ako wapi. Hatujui kama ako na yeye ama ako wapi, hatujui. Tunaomba tu ama hata mwananchi yoyote atapata mwili ya kichwa ya msichana. Kichwa ya msichana ameshuka lines. Alikuwa ameshuka tu lines. Tusaidiwe tu na askari watusaidie kabisa. Ma DCI, ma CID wafanye yote wawezavyo ili tupate kichwa ya dada yetu.